Asante Dr. Ann kwa ufafanuzi wako nzuri sana. Nitarudi kidogo tu katika eneo la hapo hapo tu, eneo la furaha ya mtoto wa usonji, kwa sababu hawa watoto wana maradhi maalum, lakini vile vile wakati mwingine wanataka kuwa na furaha. Katika kituo chako wako watoto ambao wanapata furaha katika haya maradhi waliokuwa nayo, na wanakuwa vipi pamoja katika furaha zao?
So furaha inategemeana kwamba yuko kwenye autism ya level gani. So kwa mfano kama mtoto yuko wanaita nonverbal, meaning haongei, anaweza akapata aggression au akashikwa na hasira kwa sababu anajaribu kujieleza au anajaribu kucommunicate afu hajui jinsi ya kucommunicate. Kwa hiyo akawa akashikwa na hasira au akapata hiyo aggression. Kwa hiyo tunatafuta jinsi ya yeye kucommunicate, hata kama hawezi kuongea, anaweza kucommunicate labda kwa kushika au kupoint kwenye picha au kwa kutumia devices inaitwa AAC au Augmentative Assistance Communication Devices au kwa njia tofauti. Hiyo kidogo inasaidia kupunguza mambo ya aggression. Lakini kwa watoto wengi wenye usonji furaha ni wengi wana furaha tu kama wanakuwa tu wako kawaida kama watoto wengine ambao hawana usonji. Ukiondoa mambo ya acute aggression, meaning kwamba aggression ambayo imetokea tu kwa sababu ya jambo fulani au kitu fulani ameshtuka. Kwa kawaida tu wanacheza vizuri, wana furaha, wengine wanafurahia kuona wenzake, wanafurahia kuona wazazi wake. Tatizo saa zingine ninaona kwenye system especially kwa upande wa Tanzania, na hii ni kitu ambayo nimesikia kutoka kwa wazazi wa watoto wenye usonji. Unakuta kama akienda shule au akienda kucheza mitaani, watoto wenzake wanaweza wakawa wanamtania, wanamuonea vitu kwa Marekani tunaita bullying, kwa sababu unakuta unaweza kumtaa huyu mtoto labda ni taira, lakini sio, ni watoto wengine wana. Kwa hiyo inaweza kamnyima furaha yule mtoto mwenye usonji, kwa sababu sio kwamba ni taira, pengine anaelewa vizuri sana anachoambiwa, lakini unakuta wana changamoto zingine tofauti. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine vikapunguzia furaha, au yule mtoto anaweza anataka kutoka nje, kucheza nje au kucheza barabarani, lakini kwa sababu ya usalama au kwa mambo mengine akaambiwa we kaa ndani tu, hiyo kitu kikamfanya kikamnyima furaha. Lakini kwa in general watoto wenye usonji wako happy, wako tu kama watoto wengine kwenye upande wa furaha.
Asante Dr. Ann. Tukiendelea na kipindi chetu hichi, nitapenda kugusa swala lingine muhimu sana hapa. Umefungua hichi kituo ambacho kiko hapo Virginia, na wewe nikuwa ni Mtanzania, na naamini wazi kwamba kuna Injinia Shangwe ambaye yuko Tanzania ambaye mnafanya kazi pamoja katika eneo hili la autism kwa upande wa Tanzania. Ukiwa ni Mtanzania na una kituo hapo na umechukua specialization hii, unasaidia vipi kushirikiana na Injinia Shangwe ambaye na yeye vile vile amefungua organization kule Tanzania kulichukua suala la usonji kama ni suala kubwa la kitaifa au kwa jamii yetu? Hebu nieleze kidogo tu transfer ya knowledge unayonayo hapa hivi sasa unaitumiaje nchini Tanzania katika masuala ya usonji?
Swali zuri. Swali zuri sana. So kama nilivyoeleza, kwa sababu kituo changu cha Decoder Health kiko hapa Virginia, nimeona kwamba ni vyema kuliko ni jaribu kutengeneza kituo kingine Tanzania, ni collaborate na kupartner na watu walioko Tanzania ambao tayari wana footprint, wana access na watoto wenye usonji na wana provide hiyo care. Mmojawapo ndo huyo anaitwa Engineer Shangwe Mgaya. Yeye ni mkurugenzi mkuu wa organization inaitwa LITAFO, kwa kirefu ni Living Together Autistic Foundation. Yeye ni advocate mkubwa sana kwa watoto wenye usonji Tanzania. Jinsi tunavyo collaborate ni kwamba tunafanya kitu tunaita bridging the gap. Mimi na provide education na training ambayo inapatikana huku Virginia, huku Marekani. Tunajaribu kwamba tuendeleze hii knowledge to provide watu walioko Tanzania.
Kwa sababu kama nilivyoeleza, ABA therapy ni discipline ambayo ni sio ya zamani sana, imeanzishwa miaka nyuma ya karibu sana, kama miaka 7 au so iliyopita. Hiyo discipline kwa nyumbani bado haijawa established. Nyumbani wanatumia zaidi occupational therapy, speech therapy na physical therapy kusaidia kwa watoto wenye usonji. Behavioral therapy au ABA therapy, even though zile competency chache zinatumika, lakini kama discipline hakuna. Kwa kitu cha kwanza tunachofanya ni kwamba tunatumia zile curriculum na knowledge ambayo tunafanya huku tunazi disseminate nyumbani. Kwa maana gani? Yule mtoto ambaye ana usonji Tanzania aweze kupata consultation na plan, treatment plan sawa na mtoto mwenye usonji hapa Marekani. Kwa mfano, kwa Tanzania vituo vinavyo take care watoto wenye usonji viko vingi, lakini muda, masaa ambao yule mtoto anakuwa yuko shuleni ni mchache sana. Anaweza kuwepo kuanzia asubuhi labda kwa mfano saa 2 mpaka saa 6, ametoka anaenda nyumbani. Wengine wanaingia mchana saa 6 labda mpaka saa 11. Unakuta masaa ambayo huyo mtoto anapata treatment au therapy inakuwa ni machache sana. Na kwa watoto hata kwa mtu yoyote, mara nyingi inachukua muda na inahitaji muda zaidi mtoto kuweza kuelewa mpaka apate outcome ya juu na aweze kuimprove na kuadvance. Kwa huko Marekani inasemekana kwamba inahitajika 40 hours kwa wiki, na inategemeana of course na individuals, lakini kwa average kwa watoto mwaka 1 mpaka miaka 6 before hawajaanza shule, wanaenda kwenye vituo vya therapy, wanapewa therapy for average of 40 hours. 40 hours kwa wiki moja tunaona outcome kubwa sana na improvement ya watoto wenye usonji. Hiyo ni mojawapo. Cha pili, kuna vitu kama nilieleza, vitu kama AAC devices za mambo ya communication na teknolojia zingine ambazo tunatumia huku, tunajaribu pia kuzieleza kwamba hizi teknolojia zipo, pamoja na kufundishwa, pamoja na therapy. Kuna vifaa, kuna teknoloji ambazo zinaweza zikasaidia mtoto aka advance na aka develop zaidi, na tunajaribu ku educate wazazi na caregivers ya watoto wenye usonji na hizo vitu. Mimi na Shangwe tuna podcast, tunafanya series za webinars na nini ambayo tunapata, kama recently tulifanya moja kuhusu mambo ya aggression. Wazazi wamekuja pale ni virtual, wakauliza maswali, wanafungua mic wanasema mimi mtoto wangu anakuwa aggressive au anafanya hiki au saa ingine anajing'ata, sijui nifanyaje, unanishauri vipi? Tunajaribu kuwaelimisha na kuwapa ushauri, na nitatoa mfano mmoja. Kwa huku Marekani kwenye mambo ya aggression au hata tabia in general, tunatumia method inaitwa ABC. Hiyo ABC ina stand for antecedent, behavior, consequence. Maana hiyo ni kwamba ukiona mtoto amefanya tukio fulani, hata kama ni aggression, hata kama sio aggression, hata kama tuseme mtoto baba ameruka, unaangalia sasa alivyoruka, kitu gani kilitokea kwenye environment yake kabla hiyo tabia, kabla hiyo behavior, tunaita antecedent. Je, kuna mtu ameingia kwenye chumba? Je, kulikuwa kuna upepo ulivuma? Au je, kulikuwa kuna kitu gani kimetokea? Alafu tunaangalia kwa sababu baada ya hiyo antecedent, hiyo behavior ilikuwa ni nini? Alafu hiyo behavior alivyofanya, alivyoruka, je, consequence yake baada hapo ilikuwa ni nini? Kwa hiyo vitu kama hivyo ukisoma, ukienda ukijaribu kumstudy mtoto, ukiangalia zile patterns, na saa ingine sio kitu cha kuangalia mara moja, ni kitu ambacho inabidi una study kwa kirefu and ABC, baada ya muda unagundua, kumbe mwanangu kila akiona paka anapita inamfanya aruke. Kwa hiyo ukimwondoa ile paka hataruka, basi unakuwa tayari umesha solve, umempatia utulivu. Kwa huku Marekani saa ingine tuna rekodi na tuna fast forward na kuangalia in order kugundua hivyo vitu.
Sawa sawa. Asante, asante sana. Nitakuja katika eneo la hapo hapo tu kuhusu vifaa. Tunaelewa kwamba hapa Marekani tuna teknolojia kubwa sana inayotumika kwa ajili ya masuala ya watoto wenye usonji. Hebu nipe tu taaluma moja tu ambayo ya vifaa ambavyo mnatumia ambavyo vinawafanya watoto waweze kujisikia kwamba Wana furaha zaidi kutumia vifaa vile kutokana na teknolojia, kwa sababu umesema kwamba vile vile ume specialization katika masuala informatic. Informatic ni vitu ambavyo vinahusiana na teknolojia. Labda tupe tu watazamaji wanakusikiliza hapa na Watanzania wanakusikiliza kwa uzuri tu, watafaidika kuweza kujua vifaa vya aina gani unatumia. Na vile vile kwa upande wa Tanzania, kama walivyosema, unashirikiana na Madam Shangwe Mgaya ambaye ana kituo chake kule. Unamsaidia vipi katika eneo hilo la vifaa, au kuna changamoto gani kwa upande wa Tanzania? Kwa sababu usonji ni kitu ambacho umesema kama kilivyotambulikana mwaka 1910 kule Ujerumani na yule mtaalamu, lakini sasa limekuwa ni suala ambalo liko global, liko global aspect ambayo kila mmoja anapambana nalo katika maeneo tofauti. Hebu tupe kidogo hapa kuhusu vifaa na aina gani ya vifaa unatumia.
Okay, sawa. Na naomba nitoe mifano mitatu kama, lakini nita keep it short. Cha kwanza ni noise cancellation headphones. Kitu changamoto kubwa ya watoto wenye usonji nyingine ni overstimulation. Kwa maana gani? Ni kwamba wanapokaa, kwa jinsi sisi tunavyoweza ku cancel out nani hii, labda gari likipita hatulisikilizi wala tulitii maanani, sababu unaongea na mwenzako, mwingine akiongea kule tuna cancel out. Kwa watoto wenye usonji unakuta wanasikia au wana register kwenye akili yao kila kitu, kila stimulation ambayo inatokea kwenye mazingira. Kwa saa zingine inamfanya anashindwa kufocus na kufanya kinachotakiwa. Kwa hiyo kuna vifaa vya noise cancellation headphones ambao watoto huku wengi tu wanavaa, viko fairly inexpensive. Unaweza taka kupata za dola 10 na zipo za bei mbalimbali. Wakivaa zile inamfanya kwamba kidogo zinapunguza zile overstimulation. Mtoto anaweza akakaa akatulia, akala chakula chake, akatulia, akajifunza kusoma na kuandika. Na ni kitu navyosema nani hii teknolojia inasaidia sana, unaona big difference almost instantly. Cha pili nitaka kueleza ni compression jackets. Compression jacket ni kwamba ni jacket ambayo unavaa ambayo kidogo inakuwa iko tight kwenye mwili, au compression vest. Inasaidia kwenye mtoto akipata anxiety au akapata aggression, akivaa ile jacket anajisikia kama utulivu, inakuwa kama anapata hug. Kwa hiyo anajisikia kidogo ametulia akivaa ile jacket, inasaidia kupunguza aggression. Kwa hiyo swali lako ya kwamba tunasaidia vipi Tanzania, tunawaelimisha kwamba kama tukiona kwamba kuna mtoto ambaye pengine anaweza akabenefit na ile compression vest, tunaweza tukamwambia kuna linki hii ya kununua au kupata compression vest, au tunaweza tukashonesha. Sio teknoloji kubwa sana, ni kitu ambacho ni kitambaa, ukapimisha, akashonesha kwa fundi, ukafunga na velcro au zip, mtoto ukajaribu kumvalisha mtoto, ukaangalia je, itamsaidia mtoto kujisikia kidogo anakuwa ana utulivu fulani baada ya kuvaa ile compression jacket. Kwa hiyo kama sio kifaa ambacho tunaweza tukatuma sisi wenyewe directly, tunajaribu kuangalia pale pale Tanzania zinaweza zikapatikana wapi, na tunawa direct waende aidha kushonesha, kutengeneza au kununua pale Tanzania. Na kuna wengine ambao wakishindwa kabisa, sisi wenyewe tunafanya mpango wa kuwatumia kutoka huku Marekani,
ambapo wewe binafsi unawapelekea picha za kuonesha aina gani ya vifaa ambavyo unavitumia hapa nchini Marekani. Asante sana Dr. Ann kwa maelezo yako hapo. Nitakuja katika eneo jingine kwa upande wa Tanzania. Kama tunavyoelewa nchi yetu ina makabila tofauti, ina dini, ina kila kitu, na kuna vitu vingine vinaaminika kwa masuala hayo na vitu vingine vinaaminika kutokana na makabila. Unashirikiana na Madam Shangwe kule nyumbani kwenye taasisi yake, unamwelewesha vipi anapopambana na vitu kama hivyo kwa wazazi ambao wana watoto wenye usonji? Mnatumia elimu ya kitaaluma zaidi kuwaelimisha wale wazazi kwamba huyu mtoto ana usonji, msipeleke katika eneo hili, mleteni hapa ili apate huduma sahihi. Unalionaje hili kama wewe ni Mtanzania, umechukua pande mbili, umetoka Tanzania, umespecialization hichi kitu, umeona mazingira ya Marekani, unadili na watu tofauti hapa katika kituo chako. Kwa Tanzania unalionaje hili?
So cha kwanza ni kwamba mzazi Akihisi kwamba mtoto ana usonji, maana cha kwanza tuanze na diagnosis. Inabidi kwanza tunamwelekeza kwa wataalam clinical psychologists ambao wanaweza wakamfanyia evaluation kuhakikisha kwamba kweli ni usonji. Kama nilivyosema, saa zingine zile symptoms na signs zinafanana sana na magonjwa mengine. Kwa hiyo kama mzazi akiwa akihisi ana changamoto, mtoto wake ana changamoto hiyo, tunajaribu kuanza kuwa connect na kuwa direct na clinicians walioko Tanzania. Hicho cha kwanza kabisa. Alafu akipata hiyo diagnosis, tunajaribu sasa kuwasaidia kuwa direct kwa wao wapate kuelewa elimu wao wenyewe wazazi, na pia waweze kuelimisha na wale watu ambao wako karibu nao kwa jinsi ya kutake care mtoto mwenye usonji. Kwa hiyo na ukiona kwamba kwa watu hata walioko kijijini au wapi tunawa reach kwa sababu tuko kwenye magroup mawili kwenye WhatsApp au magroup ina watu karibia 300. Kwa wako wengi wengi kidogo na inaongezeka. Kwenye hiyo group kuna wazazi humo ndani, kuna specialists wengine wako humo ndani wa organizations zingine ambazo zina deal na watoto wenye special needs. Wanaweza kuuliza maswali mle ndani, wanauliza maswali, wanaweka video ya mtoto. Saa ingine wanaeleza kuhusu success stories kwamba mtoto wangu leo ameweza kukaa vizuri, akatulia, akaandika, ana rekodi, tunamshangilia. Kwa hiyo kuna support group kwenye hiyo WhatsApp, support group ya wazazi na watu wenye usonji ambao tunajadili nao kwenye hiyo group. Hiyo tumeona ni rahisi zaidi kuwapata hata watu ambao wapo kijijini kabisa, ili mradi wana WhatsApp wanaweza ingia kwenye group, kila mtu tukasaidiana na kuaddress vitu. Kwenye hiyo nitatoa mfano mwingine. Kwenye group kuna dada Zahida na Joan, hawa ni directors wa Almuntazir Special Needs Center iliyoko Upanga, Dar es Salaam. Ni kituo kina watoto karibia nafikiri 100 wenye special needs, mojawapo ikiwa ni usonji. Kwa hiyo unakuta tuko pale wote kwenye hiyo group. Kwa mzazi akiwa na shida yoyote, swali yoyote, au akitaka tu kuongea kwamba atoe tu dukuduku lake, au kuna kitu ambacho anajisikia kwamba inabidi anahitaji support, then tupo kwenye hiyo group tunajadilia. Na hiyo group ilipo tunaongea, iko very active, karibia kila siku kuna messages zinapita kule.
Asante Dr. Ann. Tuna mengi ya kuongea, lakini muda wetu unapotea kwa sababu na masuala mengi, lakini mengine nitaweka kwa siku nyingine. Katika kumalizia interview yetu hii au mahojiano yetu, na vitu vitatu vya msingi nitapenda kumalizia kutoka kwako. La kwanza, changamoto gani ambazo unazipata katika kituo chako cha Decoder ambacho kiko hapo Virginia? Na la pili, mafanikio gani ambayo umeyapata tangu kukianzisha? Na la tatu, una matarajio gani mengine ya baadaye kukukuza kitengo chako cha Decoder? Hilo ni eneo moja tu kwa hapa Virginia, na kama ulivyosema kwamba Tanzania vile vile kuna eneo ambalo unashirikiana na Madam Shangwe Mgaya ambaye ana kituo chake kule. Nini matarajio ya kule Tanzania vile vile baadaye? Na mwisho tu nitapenda kutaka kupata kutoka maoni kutoka kwako. Tumekutana Austin kwa mara ya katika mkutano wetu wa Dakota, na naamini wazi walio wengi wamefurahi kuona kwamba wewe ni mmoja katika wale ambao wamefaidika na zawadi kubwa sana ya education program au award program ambao wameipata. Unawaambia nini Watanzania walikuwa kwa Marekani, zawadi ulioipata kutokana na kazi yako ya hii ya autism na research ulioifanya na kituo chako, nini watarajie kutoka kwako kama ni Mtanzania unajivunia uko Marekani, umeanzisha kituo na Watanzania walikuwa wako nyumbani wanakusikiliza hapa? Hebu kidogo tueleze kabla hatujafunga kipindi chetu, kwa sababu tuna mengi, tutaweka kipindi chengine kwa mara nyingine. Tafadhali sana Dr. Ann.
Yes. Okay. Nikianza na swali lako la kwanza kuhusu challenges au changamoto za Decoder Health hapa Marekani. Cha kwanza ni competition na other organizations ambazo wanafanya ABA therapy. Kama nilivyoeleza hichi kituo kina miaka miwili na nusu hivi kidogo mitatu. Kwa hiyo kuna organizations zingine ambazo kidogo ziko established kwa miaka mingi sana.
Na zimeshafanyiwa marketing kubwa sana. Kwa hiyo unakuta mtu akipata diagnosis ya autism, wakitafuta ABA therapy, kwa mara nyingi wataenda kwenye vile vituo ambavyo kidogo yana majina makubwa ya established for some time. Kwa hiyo ni mojawapo. Cha pili ni outreach, especially kwa Watanzania. Nazungumzia Watanzania kwa sababu kama nilivyosema, connection ya behavioral therapy kwa utamaduni wetu na kwa jinsi sisi tunavyoelewa, jinsi tunavyoelewa watoto na sisi tunavyo, system yetu na culture yetu, hiyo aspect haipo kwenye organizations zingine. Kwa hiyo ku reach watu ambao wana hizi changamoto imekuwa kidogo ni ngumu, kwamba jamani, kituo kipo, ni kituo ambacho ni kipo hapa kwa ajili ya kusaidia, na ukiwa na insurance itakucover. Kama hauna insurance lakini changamoto hiyo unayo, tutakusaidia. Njoo tuongee, tusaidiane. Tuko bounded na patient privacy, kwamba mambo, kwa information zako hazitatoka kabisa. Ukiwa na chochote reach out, sisi tutafanya kila kitu tunachoweza kwa ajili ya kukusaidia, sio lazima upitie hii peke yako. Hiyo kingine cha mafanikio, nafikiri ndio swali la tatu ya mambo ya Decoder Health. Mafanikio nitasema kikubwa zaidi, pamoja na kutreat watoto, lakini mafanikio kubwa zaidi imekuwa ni zile partnership na collaboration ambazo zimesaidia na education na training. Mi ndo naona ni kikubwa. Kwenye mambo ya treatment, una treat mtoto mmoja mmoja, lakini kwenye education, kwenye awareness na ku increase acceptance imesaidia kwamba ina reach umati wa watu zaidi, no, yani population ya watu wenye autism zaidi waweze kujisaidia wao wenyewe, na nafikiri hiyo ndo imekuwa one of the biggest contributions kwenye upande wa Decoder Health. So I think hiyo nimejibu hayo maswali matatu. Naomba urudie ile swali ulikuwa unauliza iliyofuata ya upande wa Tanzania.
Swala jingine ilikuwa nakuuliza, Tanzania unaichukuliaje kama wewe ni Decoder founder na mashirikiano yako na Madam Shangwe Mgaya ambaye ana kituo chake kule Tanzania? Na la mwisho ambalo nilipenda kukuuliza kwamba tumefurahi pamoja kukuona pale Austin, Texas, ukipata awadi ile kutokana na utafiti wa kazi yako ya autism au usonji, kwa sababu tunaelewa kwamba awadi ile imetokana na kazi yako ambayo tunajivunia kuona umepata kitu kama kile. Nini matarajio ya Watanzania walioko hapa Marekani kuona kwamba umepata tunzo ile, na nini matarajio ya wengi nchini Tanzania kwa kushirikiana na wengine kule kutokana na kazi yako?
Okay. Sawa. So ngoja nianze hiyo ya collaboration na Litafo na Shangwe Mgaya. Lengo kubwa au mission kubwa ni kuweka Center of Excellence kwenye mambo ya behavioral health, yani Behavioral Health Center of Excellence. Hiyo ni basically ni kuongeza au ku raise the standards za behavioral therapy kwa watoto wenye usonji. Na kwa hivyo nasema kwamba tunataka kuwa kuna mfumo au kuna awareness similar na iliyopo hapa Marekani, kwamba zile standards za care na access iwepo nyumbani. Tunasikia sana kwamba access to care nyumbani ni shida sana, na vituo ambavyo vina provide care ya usonji ni vichache, capacity hakuna, na pia vingine vinakuwa very expensive, kwa so wote wanaweza ku afford. Kwa hiyo sisi tunataka kutufanya kwamba ni ku improve access. Kwa huku kwa mfano Marekani, watoto wenye usonji wengine wanaenda tu shule ya kawaida, lakini wanakuwa na mwalimu wao na accommodation yao ya kuwasaidia. Kwa hiyo we are hoping kwamba tunaweza tuka build a behavioral health center of excellence ambayo itakuwa na network ya watu wenye the highest standards ya kuprovide behavioral therapy care, kuanzia diagnosis all the way kuwafuata mpaka watakapokuwa kidogo na wakaenda kufanya kazi na nini ambazo zinasaidia watoto along the spectrum ya life cycle yao. Hiyo network itakuwa basically, ukifikiria kama resource list ya kwamba hao ni specialist wa kukudiagnose, hao ni specialist wa counseling, hao ni specialist wa advocacy na policy, wote wapo kwenye umbrella moja ambayo itasaidia kuimprove access bila Au ku overcome mambo ya cost, kwa sababu I believe kwamba mara nyingi tunafikiria kwamba kila kitu kinahitaji ku raise funds na charity kwa ajili ya kujenga vituo na nini, lakini sometimes ukijenga kituo ni kituo kimoja tu, lakini ukiangalia kwenye system au fundamentally the architecture na cultural and systematic changes itasaidia sana. Na swali lako la mwisho la yeah, so award niliyopata DICOTA, ambayo ni hiyo ni Diaspora Convention iliyofanyika Austin, Texas, ni katika Excellence Academic Educational Excellence Award. Basically, definition ya hii award ni kwamba ni mtu ambaye ametumia elimu yake kwa ajili ya kuboresha na kusaidia jamii, specifically jamii ya Tanzanian diaspora hapa Marekani pamoja na Watanzania nyumbani. Na nilipata hiyo award kwa sababu for several things. Cha kwanza ni
Tulikuwa pamoja kupata award.
Ndio, yes, exactly. Na ulipata pia award na ulikuwa nominated category kadhaa.
Yes.
So congratulations.
Thank you very much.
Congratulations to you too.
Ambayo hiyo yangu niliyopata mimi inaendana na Change Maker Award.
Change making. Yes. Na well,
Award ambayo mengi ina focus kwa ajili ya Tanzania na kusupport sector education na healthcare system in Tanzania. Lakini hata yako wewe kwa kweli imeleta faraja kubwa sana na Watanzania wengi wamefurahia, na hususan leo tuko pamoja hapa tunaongea katika eneo lako hili. Nafikiri Watanzania wengi watakuwa wamekusikia, wamekuelewa, wamekufahamu. Tuna mengi kama alivyokuambia Dr. Ann. Sitomaliza hapa kusema kwamba sitokuita kwa mara nyingine, nitakuita kwa mara nyingine kwa sababu kuna maeneo mengi makubwa ambayo sijayagusa katika maeneo ya autism, kwa sababu autism ina level kama ulivyosema, ina level tatu kama ulivyosema awali, lakini na mengi. Napenda kukushukuru sana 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 Dr. Ann kuweza kutupa maelezo mazuri na watazamaji wangu wamefaidika kwa upana sana kabisa, na kushukuru kuungana nami hapa nikiwa katika jimbo la Washington State na wewe ukiwa hapo Virginia. Taaluma uliotupa leo nafikiri ni kubwa mno na wengi wataitumia, watapata fursa ya kuelewa hali halisi ya neno autism kitaaluma na kijamii kwa ujumla wake. Asante sana Dr. Ann kwa kuchukua nafasi na muda wako kuungana nami hapa Washington State. Na kama una nyongeza zaidi ya kuongeza, karibu sana Dr. Ann.
Asante sana Amin, nashukuru sana sana kwa fursa hii, nashukuru sana kwa muda wako, inasaidia sana kwenye kueducate na ku raise awareness upande wa usonji. Kwa hiyo kwa niaba ya familia zenye watoto wenye usonji hapa Tanzania na Marekani, wote tunakushukuru sana. Asante sana kwa kazi yako.
Asante sana na wewe vile vile. Nakutakia kila la heri katika kazi zako na tukutane mara nyingine katika Kidodi Podcast katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Shukran Dr. Ann hapo Virginia. Thank you very much.